Wa Mungu aliye juu sana.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. Glory belong to himself.
Utukufu ni kwake yeye mwenyewe.
As all of us we know
Kama ambavyo wote tunafahamu
that the life of man
kwamba maisha ya mwanadamu
is safe in Christ Jesus,
yako salama ndani ya Kristo Yesu,
not out of Jesus Christ.
wala si nje ya Yesu Kristo.
But I have the message
Lakini ninao ujumbe
for the men of God
kwa ajili ya watumishi wa Mungu
and the children of the Most High God.
na watoto wa Mungu aliye juu sana.
This message is for us, especially men of God, those we get a favor before God
Ujumbe huu ni kwa ajili yetu sisi, hususan watumishi wa Mungu ambao tumepata kibali mbele za Mungu kumtumikia.
to serve him. We thank God for choosing us men of God
Tunamshukuru Mungu kwa kutuchagua sisi watumishi wa Mungu
because of his mercy
kwa sababu ya rehema zake na msamaha wake
and his forgiveness to be his servant.
kuwa watumishi wake.
No one he qualified
Hakuna aliyestahili
to be used by God.
kutumiwa na Mungu.
No man of God
Hakuna mtumishi wa Mungu
who have any condition
mwenye kigezo chochote
that convince God to use him.
ambacho kinamshawishi Mungu amtumie.
Me and you, man of God,
Mimi na wewe mtumishi wa Mungu tunatumiwa kwa rehema za Mungu, msamaha wa Mungu na kibali cha Mungu,
we are used by the mercy of God, forgiveness of God, and the favor of God. Not out of it.
na sio tofauti na hivyo.
God, he give us favor before him,
Mungu ametupa kibali mbele zake
and he give us favor before his children.
na ametupa kibali mbele za watoto wake.
God, he trusts us because of his mercy, not because we are perfect,
Mungu ametuamini si kwa sababu sisi ni wakamilifu,
but the favor of God
lakini kibali cha Mungu
makes us to be used by him.
kimetufanya tuweze kutumiwa na yeye.
We thank God for trusting us because of his mercy.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuamini kutokana na rehema zake, na tunamshukuru Mungu
We thank God for making the heart of his children
kwa kuifanya mioyo ya watoto wake
to trust us, his servant.
ituamini sisi watumishi wake.
You know, the people in the church, the member in the church, just to be in the church, meaning they trust your God.
Unajua watu ndani ya kanisa, washirika kanisani, kuwepo tu kanisani, maana yake wanamwamini Mungu wako.
You know, there is no way two people, three people, they can come in the church and listen if you don't trust you.
Unajua watu wawili watatu hawawezi kuja kanisani na kukusikiliza kama hawakuamini.
Yes.
Ndiyo,
Even if you have 10 people, 100 people, 200 people, but if they're in the church,
hata kama una watu 10, watu 100, watu 200, lakini kama wako kanisani,
they are there because they trust you that you are a man of God.
wapo kwa sababu wanakuamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
You will lead them or will lead them in the way of knowing Jesus Christ.
Utawaongoza au tutawaongoza katika njia ya kumjua Yesu Kristo.
That's why we are his servant,
Ndio maana sisi ni watumishi wake
chosen by grace.
tuliochaguliwa kwa neema.
All of us, we know
Sisi wote tunafahamu
our main thing,
dhumuni letu kuu
or the main thing us to serve God,
au jambo kuu linalotufanya sisi tumtumikie Mungu,
and the main key that made God to choose us
na kikubwa kilichomfanya Mungu atuchague ni kuwafanya watu
is to make people to have relationship with Jesus Christ.
wawe na mahusiano na Yesu Kristo, kuwafanya watu
To make people to have relationship with the Holy Spirit.
wawe na mahusiano na Roho Mtakatifu, kuwafanya watu
To make people to know there is a God who's supposed to be worshipped.
wajue yupo Mungu anayestahili kuabudiwa, na Mungu huyo ni Yesu Kristo.
And that God is Jesus Christ. Whether I'm a prophet,
Iwe mimi ni nabii, nabii kwa neema,
prophet by grace, there is no qualification before God.
hakuna vigezo mbele za Mungu.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
in the days of Noah,
katika nyakati za Nuhu,
when the evil things was ruling the world,
maovu yalipoitawala dunia,
not Noah, he was out of that evil.
si kwamba Nuhu hakuwa anahusika katika ule uovu,
He was not out of that evil.
hakuwa nje ya ule uovu, alikuwa ndani,
He was within, but he found favor before God
lakini alipata kibali mbele za Mungu
to build the ark.
kuijenga safina.
So this message is for us, men of God,
Kwa hiyo ujumbe huu ni kwa ajili yetu sisi watumishi wa Mungu, mimi Na wewe pia.
me And you, My heart
Moyo wangu
was feeling to deliver this message.
Umejisikia kuwasilisha ujumbe huu.
Because when I was praying,
Kwa sababu nilipokuwa ninaomba,
Holy Spirit was ministering.
Roho Mtakatifu alikuwa akinihudumia.
So I know the message of me, the message of all.
Kwa hiyo nikajua ujumbe wangu ni kwa ajili ya wote,
The message of Holy Spirit, the message of all of us.
na ujumbe wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, hususan sisi watumishi wa Mungu.
Especially as men of God. If it will be for the member in the church,
Kama itakuwa kwa ajili ya washirika kanisani, lakini wataelewa,
but they will understand. But basic is for us men of God.
lakini wa msingi zaidi ni sisi watumishi wa Mungu, mimi na wewe.
Me and you. You are a teacher, you are an apostle,
Ni mwalimu, ni mtume
you are a prophet,
au ni nabii, ni mchungaji.
you are a pastor. Glory belongs to Jesus Christ, the one who give us grace
Utukufu ni kwa Yesu Kristo atupae neema
to do his work.
kuifanya kazi yake,
Because me and you, we know
kwa sababu mimi na wewe tunafahamu
this work,
kazi hii
it is not man work,
si kazi ya mwanadamu,
it is God work.
ni kazi ya Mungu.
And I know all men of God, we are proud of it.
Na tunafahamu sisi watumishi wa Mungu wote tunajionea fahari jambo hili, pamoja na hali mbalimbali, changamoto, kupanda na kushuka.
With all of circumstance, challenge, ups and downs, All men of God, we understand we are going through different challenges,
Watumishi wa Mungu wote tunaelewa tunapitia changamoto ngumu sana, maumivu tofauti tofauti.
different pain. There is no man of God who is called by God
Hakuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu
who is not going through some tough moment
ambaye hapitii hali fulani ngumu.
according to the word of God.
Hiyo ni kulingana na neno la Mungu,
But his grace is sufficient to us.
lakini neema yake yatutosha, kama ambavyo
Like the way God answered Apostle Paul
Mungu alivyomjibu mtume Paulo
when he was going through the tough moment.
alipopitia wakati mgumu
He cried before his master,
na kulia mbele za mkuu wake Yesu Kristo.
Jesus Christ. He cried before our master, Jesus Christ.
Alilia mbele za mkuu wetu Yesu Kristo.
The Bible is telling us the beautiful answer from him,
Biblia inatuambia jibu zuri kutoka kwake, kutoka kwa mkuu wetu ilikuwa ni hili:
from our master, it was, even what you are going through,
hata hali unayopitia mimi najua, lakini neema yangu ya kutosha.
me I know. But my grace is sufficient to you. Meaning, Paul was searching for the righteousness.
Maana yake Paulo alikuwa anajitafutia haki.
There is no way.
Haiwezekani.
The righteousness that we have,
Haki tuliyo nayo
we receive by grace.
tumeipokea kwa neema.
There is no man effort that can make us to be righteous before God.
Hakuna jitihada za kibinadamu zinazoweza kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu.
Glory belongs to Jesus Christ, our Master, our healer, our Savior.
Utukufu ni kwa Yesu Kristo, mkuu wetu, mponyaji wetu na mwokozi wetu.
This message, I repeat again,
Ujumbe huu unarudia tena,
is for us men of God,
ni kwa ajili yetu sisi watumishi wa Mungu,
basic in teaching.
hususan katika mafundisho.
We are basic more in teaching people the goodness of God.
Tunawafundisha watu zaidi kwa habari ya wema wa Mungu.
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It is not bad.
Sio vibaya, ni vizuri sana.
It's very good. We are teaching people about the mercy of God.
Tunawafundisha watu rehema za Mungu.
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It's not bad. It is very good.
Sio vibaya, ni kitu kizuri kabisa.
We are teaching people about the forgiveness of God.
Tunawafundisha watu kwa habari ya msamaha wa Mungu.
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It's not bad.
Sio vibaya,
Because God is a forgiveness Father.
kwa sababu Mungu ni baba mwenye kusamehe.
God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema,
God is good all the time.
na Mungu ni mwema wakati wote, na wakati wote Mungu ni mwema.
And all the time, God is good. We are teaching people about the kindness of God
Tunawafundisha watu wema wa Mungu
and his humility
na utu wake juu yetu.
upon us. We are teaching people about the patience of God.
Tunawafundisha watu kwa habari ya uvumilivu wa Mungu.
It is true.
Ni kweli,
Patience is a fruit of the Holy Spirit.
uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu.
Is it bad? It is not bad.
Je, ni vibaya?
It's good.
Ni vizuri kabisa.
We are teaching people about the power of God.
Tunawafundisha watu kwa habari ya nguvu ya Mungu, namna gani Mungu alivyo na nguvu ya kuokoa, kuponya, kukomboa.
How God is powerful to save, to heal, to deliver. Is it bad?
Je, ni vibaya?
It is not bad.
Sio vibaya, ni vizuri sana kuwafundisha watu
It is very good to teach people to know the power of God.
kuijua nguvu ya Mungu.
We are encouraging people
Tunawatia moyo watu
that God will bless you.
kwamba Mungu atakubariki.
We are teaching people about the blessing of God.
Tunawafundisha watu kwa habari ya baraka za Mungu.
God is Father.
Mungu ni Baba.
It is true.
Ni kweli.
Is it bad to teach people the blessing of God?
Je, ni vibaya kuwafundisha watu baraka za Mungu?
It is very good.
Ni vizuri sana, vizuri sana.
Very good. We are teaching people
Tunawafundisha watu
about the answer of God.
kwa habari ya majibu kutoka kwa Mungu.
It is true.
Ni kweli,
God is the answer of our prayer.
Mungu ndiye ajibuye maombi yetu.
We are encouraging people because the Bible is telling us, even God spoke to Joshua, be strong and courageous.
Tunawatia moyo watu kwa sababu Biblia inatuambia hata Mungu alizungumza na Yoshua akamwambia uwe imara na moyo wa ushujaa, mimi nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. It is true.
Ni kweli,
God is the best father to encourage us.
Mungu ndiye baba mzuri mwenye kututia moyo.
We are teaching people
Tunawafundisha watu
about the faithfulness of God.
kwa habari ya uaminifu wa Mungu.
Hey, it is true.
Ni kweli, Mungu ni mwaminifu.
God is faithful. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu,
He will never change to be faithful.
kamwe hatobadilika kuwa mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
It is good to teach people to know the faithfulness of God upon their life, upon our life.
Ni vizuri kuwafundisha watu waujue uaminifu wa Mungu juu ya maisha yao na juu ya maisha yetu.
It is good as man of God
Ni vizuri sana sisi kama watumishi wa Mungu kuwafundisha watu waujue uaminifu wa Mungu.
to teach people to know the faithfulness of God. We are teaching people about grace, the grace of God upon our life.
Tunawafundisha watu kwa habari ya neema, neema ya Mungu maishani mwetu.
It is true.
Ni kweli, ni vizuri sana kuwafundisha watu kwa habari ya neema ya Mungu juu ya maisha yao au juu ya maisha yetu, kwa sababu Biblia inatuambia tumeokolewa kwa neema,
It is very good to teach people about the grace of God upon their life or upon our life. Because the Bible is telling us we are saved by grace. We are not saved by man ability.
hatujaokolewa kwa uweza wa kibinadamu,
We are saved by the grace of God.
tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
As men of God and the member of the church, all of us, we are saved by the grace of God.
Sisi watumishi wa Mungu na washirika ndani ya kanisa, sisi wote tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
We are teaching people
Tunawafundisha watu
about forgiveness.
kwa habari ya msamaha.
It is true.
Ni kweli,
We are teaching. They must forgive one another.
lazima wasameane wao kwa wao, lazima tupendane sisi kwa sisi.
They must love one another. We are teaching people how to be silent.
Tunawafundisha watu namna ya kuwa wakimya, kuwa kimya.
Just be silent. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Be silent.
Kuwa kimya, Mungu atakuinua.
God will uplift you. We are teaching people about God will uplift you.
Tunawafundisha watu kwamba Mungu atakuinua.
Let people speak whatever they speak.
Acha watu wazungumze wanayotaka kuzungumza, analijua jina lako.
He knows your name. No matter how many people, they will speak whatever they speak.
Haijalishi ni watu wengi kiasi gani watazungumza wanavyotaka kuzungumza, lakini Mungu, Mungu, Mungu atakukumbuka.
But God, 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 He will remember you. It is true.
Ni kweli, ni vizuri, vizuri sana, na ni kitu kizuri kuwafundisha watu
It is good, very good, and beautiful to teach people kind of those beautiful message.
jumbe nzuri za aina kama hiyo.
We are teaching people about the favor of God upon their life.
Tunawafundisha watu kwa habari ya kibali cha Mungu juu ya maisha yao.
It is very good to teach people about the favor of God upon their life or upon your life is something very good, because people, they must know that when God's favor
Ni vizuri sana kuwafundisha watu kwa habari ya kibali cha Mungu juu ya maisha yao au juu ya maisha yetu. Ni kitu kizuri sana. Watu lazima wajue kwamba kibali cha Mungu kinapokutembelea maisha yako yatakabadilika.
locate you, your life will change. Like the way I am.
Kama jinsi nilivyo,
I'm coming from debt family.
natokea katika familia ambayo ni chafu kabisa.
I'm come from the kind of the not the richest family.
Nimetokea kwenye familia ambayo sio tajiri.
I'm not coming from the richest family.
Sitokee kwenye familia ya kitajiri.
No, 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 no.
Hapana.
It's just a favor of God.
Ni kibali tu cha Mungu.
A favor of God.
Kibali cha Mungu tu.
Even when God called me, I was asking twice, is it true you call me?
Hata Mungu aliponiita, nilikuwa najiuliza, hivi je, ni kweli umeniita?
I fasted and I prayed.
Nilifunga na nikaomba.
Is it true you call me?
Je, ni kweli umeniita?
God said, it is you I call you.
Akasema ndiyo, wewe ndiye niliyekuita.
Me?
Mimi.
Because when I look myself, I am not a person who deserves to be used by God.
Kwa sababu napojiangalia mwenyewe, mimi si mtu nayestahili kutumiwa na Mungu.
I think God was wrong to choose me.
Nilidhani Mungu alikosea kunichagua.
He was wrong.
Alikuwa amekosea.
Because I knew myself.
Kwa sababu mimi ninajijua mwenyewe.
I knew myself.
Nilijijua mwenyewe.
I knew the life I lived.
Nilijua maisha niliyokuwa nimeyaishi.
I have never known about God.
Sikuwahi kufahamu habari za Mungu.
I was a religious man and living the whole world life.
Nilikuwa ni mtu wa dini na nikiishi maisha ya kidunia.
But God to choose me to be his servant,
Lakini Mungu anichague mimi kuwa mtumishi wake,
to be his prophet.
kuwa nabii wake.
Hey, it was something very hard to accept.
Ilikuwa ni jambo gumu sana kukubaliana nalo.
I don't know. I'm just wondering people. I'm called by God. I'm called by God.
Mimi nawashangaa watu wanaofurahia nimeitwa na Mungu, nimeitwa na Mungu.
I'm called by God. Me, I asked God.
Mimi nilimuuliza Mungu, nilifunga, niliomba,
I fasted. I prayed. I waited even confirmation from different men of God.
nilisubiri hata kupata uthibitisho kwa watumishi mbalimbali wa Mungu kama kweli ni Mungu.
If truly it is God. I thank God.
Namshukuru Mungu
When he talked to me, but he confirmed to the different men of God, great one, that God call you.
alipozungumza na mimi, lakini alithibitisha kwa kupitia watumishi mbalimbali wa Mungu, watumishi wakuu, kwamba Mungu amekuita, itikia wito wake.
Accept his call. Praise God, hallelujah. I accept his call, but I realize
Nikaitikia wito wake, nikatambua
God has his own condition
Mungu ana vigezo vyake mwenyewe kumchagua mtu kuwa mtumishi wake.
to choose a man to be his servant. That condition may not be something that pleases a human being,
Vigezo hivyo vinaweza visiwe ni vitu vinavyowapendeza wanadamu,
but he's pleasing God himself.
lakini vinampendeza Mungu mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Men of God, I'm saying about teaching.
Watumishi wa Mungu, nazungumzia mafundisho,
But
lakini
we are teaching people about giving offering.
tunawafundisha watu kutoa sadaka,
That give God offering,
kwamba mpe Mungu sadaka, Mungu atakubariki.
God will bless you. We are basic in teaching people about the tithes.
Tunashughulika kufundisha watu kwa habari ya zaka kwenye makanisa mengi.
Many churches, tithes, offering, it is true.
Zaka, sadaka ni kweli, sadaka za shukrani.
Thanksgiving, is it bad?
Je, ni vibaya hivyo?
Is it bad people to give God offering?
Je, ni vibaya watu kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu zaka,
To give God tithes? It is true. To support the work of God?
au kuiwezesha kazi ya Mungu?
No, it is not bad.
Sio kitu kibaya.
Listen to me, man of God. It is very good.
Nisikilize mtumishi wa Mungu, ni kitu kizuri kabisa.
It is very good people to know how to give God offering.
Ni vizuri watu kufahamu namna ya kumtolea Mungu sadaka zao, na mimi sipo kinyume na hilo.
It is good, and I'm not against it. It is very good.
Ni kitu kizuri kabisa, sio kitu kibaya.
It's not something bad. If you bless, you shall be blessed.
Ukibariki utabarikiwa.
We are teaching people.
Tunawafundisha watu, ukiwasaidia wengine Mungu atakusaidia.
If you help others, God will help you. If you bless others, God will bless you.
Ukibariki wengine Mungu atakubariki.
Yes, it's good.
Ndiyo, ni vizuri, ni vizuri yote, lakini
All good. But why, men of God,
kwa nini watumishi wa Mungu
we are running away to teach people about sin?
tunakimbia? Kwa nini tunaepuka kuwafundisha watu habari za dhambi?
Why are we escaping?
Kwa nini tunaepuka?
Because many messages nowadays is encouraging message, encouraging, encouraging message.
Kwa sababu jumbe nyingi siku hizi ni jumbe tu za kutia moyo.
We are encouraging even sinner.
Tunawatia moyo hadi wenye dhambi.
God will bless you.
Mungu atakubariki, atakuinua.
He will raise you up. Why we don't teach people that God hates sin?
Kwa nini hatuwafundishi watu kwamba Mungu anaichukia dhambi?
You know, there are some people, we are encouraging them in the church.
Unajua kuna watu tunawatia moyo kanisani, lakini katika uhalisia kinachowazuia kubarikiwa na Mungu ni dhambi, ni dhambi.
But in reality, what is blocking them to be blessed by God is sin. Is sin. But why, men of God, we are escaping to teach people that God hates adultery?
Lakini kwa nini watumishi wa Mungu tunakwepa kuwafundisha watu kwamba Mungu anachukia zinaa, anaichukia zinaa?
Is hating adultery. God is hating lust.
Mungu anachukia uzinzi.
Why don't teach people?
Kwa nini hatuwafundishi watu?
God hates lies.
Kwa nini kwamba Mungu anachukia uongo?
Is it bad to teach people that God hates lies?
Je, ni vibaya kuwafundisha watu kwamba Mungu anachukia uongo?
Is it bad?
Je, ni vibaya?
It's very good.
Ni vizuri sana.
We are encouraging people, it's okay.
Tunawatia moyo watu, lakini sawa.
It's okay. But why are we forgetting to teach people that God hates sin?
Lakini kwa nini tunasahau kuwafundisha watu Mungu anachukia dhambi?
God hates adultery.
Mungu anachukia uzinzi.
God hates lies.
Mungu anachukia uongo.
Why we forget to teach people that God is hating stealing?
Kwa nini tunasahau kuwafundisha watu Mungu anachukia wizi?
He is not happy for stealing people.
Hawafurahii watu ambao ni waizi.
Why?
Kwa nini?
God is hating the killers.
Mungu anachukia wauaji.
He's not happy.
Hawafurahii.
He's not happy.
Hawafurahii.
We must teach them to know what God like and what God don't like.
Lazima tuwafundishe kujua Mungu anapenda nini na kipi ambacho Mungu hapendi.
You know why we are afraid?
Unajua kwa nini tunaogopa?
Because many people in the church, they are coming for the things.
Kwa sababu watu wengi wanakuja kanisani kwa ajili ya vitu.
So when you teach them the truth, they will run away from church.
Kwa hiyo ukiwafundisha kweli, watalikimbia kanisa.
It's better to have three people in the church.
Ni afadhali kuwa na watu watatu kanisani, watu watatu
Three people. Those who they are ready to live God life.
walio tayari kuishi maisha ya kimungu
More than having million people.
kuliko kuwa na mamilioni ya watu waliopo
Though they are there, for those who are in the church for the things of God.
walio ndani ya kanisa kwa ajili ya vitu kutoka kwa Mungu.
Because life is all about learning how to please God.
Kwa sababu maisha ni kwa habari ya kujifunza namna gani kumpendeza Mungu.
How to please God. I repeat, I said, all the teaching is good.
Nimesema mafundisho yote ni mazuri,
But why are we forgetting?
lakini kwa nini tunasahau?
You know, God will bless you.
Unajua Mungu atakubariki, Mungu hatakupita, ni Mungu wako, ni mwokozi wako.
God won't pass you by. He is your God. He is your Savior. But why you don't say?
Lakini kwa nini hausemi
The grace of God is not permitting us to live a sinful life.
kwamba neema ya Mungu haituruhusu kuishi maisha ya dhambi?
The grace of God is leading us.
Neema ya Mungu inatuongoza,
It strengthens us
inatutia nguvu
to come out from sinful life.
kutoka katika maisha ya dhambi.
It is true.
Ni kweli
Most of us, we are living from different, we are different bondage.
wengi wetu tunaishi kwenye vifungo vya namna mbalimbali.
God, He may leave us. You can come out from this one.
Mungu anaweza akatukomboa kwenye kifungo hichi, ukatoka kwenye kifungo hichi na kingine.
You can come out from this one. Another one. Daily is change.
Kila siku kuna mabadiliko.
But our challenge as the man of God,
Lakini changamoto zetu kama watumishi wa Mungu, anguko letu kama watumishi wa Mungu lisitugeuze kuwafundisha watu kweli ambayo Mungu kwamba Mungu anaichukia dhambi.
our falling down as the man of God, should not change us from teaching people the truth that God hates sin. Among the thing I want to tell you,
Kati ya vitu ambavyo nataka nikwambie,
God may use two people.
Mungu anaweza kutumia watu wawili, akatumia watu watatu kukubariki.
He may use three people to bless you. I repeat again.
Narudia tena,
Among the things that you need to understand, God, He may use three people, two people, four people to fulfill His mission.
kati ya vitu ambavyo unapaswa kuvielewa, Mungu anaweza kutumia watu watatu, watu wawili, watu wanne ili kutimiza kusudi lake.
So we are afraid to lose member in the church.
Kwa hiyo tunaogopa kupoteza washirika ndani ya kanisa,
Yet our Master Jesus,
wakati mkuu wetu Yesu
he has just a 12 member.
alikuwa na washirika 12, wengine walimkimbia
Other member, they ran away because of Christ was teaching righteousness.
kwa sababu Kristo alikuwa anaifundisha haki,
He was teaching righteousness.
alikuwa anafundisha haki.
The teaching of sin now is no longer the church.
Mafundisho ya kuikemea dhambi hayapo tena kanisani.
The teaching of rebuking sin is not longer in the church.
Mafundisho ya kuikemea dhambi hayapo tena ndani ya kanisa,
Because those who do that, it is those they are supporting the church.
kwa sababu hao wanaofanya hivyo ndio wanaoliwezesha kanisa.
May God be merciful to me, be merciful to you.
Mungu anirehemu na Mungu akurehemu pia.
As men of God, let us stand together in unity.
Sisi watumishi wa Mungu tusimame kwa pamoja katika umoja.
Even if you can teach, think about the goodness of God, love of God,
Hata kama utafundisha wema wa Mungu na upendo wa Mungu,
we should not forget to teach people that don't drunk.
tusisahau kuwafundisha watu kwamba msilewe.
God is he don't love you to drunk.
Mungu hapendi ulevi.
God, he love you, but he hates your sin.
Mungu anakupenda, lakini anazichukia dhambi zako.
Yes.
Ndiyo.
God, he loves everyone.
Mungu anampenda kila mtu.
Everyone.
Kila mtu.
The love of God is upon all human beings.
Upendo wa Mungu uko juu ya wanadamu wote.
But God is hating the sin.
Lakini Mungu anaichukia dhambi.
Do you know even devil was a child of God?
Je, unafahamu hata shetani pia alikuwa ni mwana wa Mungu?
He was a servant of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
But what makes God to remove, to rebuke Satan
Lakini nini kilimsababisha Mungu amkemee shetani na kumuondoa?
and to remove him? Simple.
Ni rahisi sana.
All of us, we know.
Wote tunafahamu ilikuwa ni dhambi.
It was sin. We must rebuke sin in the church and teach people the way
Lazima tukemee dhambi kanisani na kuwafundisha watu njia ya kumgeukia Mungu.
of turning back to God.
The Bible is telling us this is a great man of God.
Biblia inatuambia huyu ni mtumishi mkubwa kabisa wa Mungu.
He was a king and a prophet.
Alikuwa ni mfalme na nabii, Mfalme Daudi.
King David. The book of Psalms.
Kitabu cha Zaburi.
Oh, we are saying David, he was an adult man. He was a sinner man.
Tunasema Daudi alikuwa mzinzi.
But he was a man not because he was happy doing it.
Alikuwa ni mtu ambaye si kwamba alifurahia kuyafanya yale.
No, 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 no.
Hapana.
We are seeing repentance.
Tunaona toba.
We are seeing repentance. We are seeing the confessing of sin.
Tunaiona toba. Tunaona kule kukiri kwake dhambi zake.
We can see it.
Tunaweza kuona.
David, if he used to like sin,
Daudi, kama angelikuwa alikuwa anaipenda dhambi, kwa nini sasa alikuwa anatubu?
why he was repenting? Why he was repenting?
Kwa nini alikuwa anatubu?
Man of God.
Watumishi wa Mungu.
Why he was repenting, David?
Kwa nini Daudi alikuwa anatubu?
Why he was crying for mercy?
Kwa nini alikuwa analilia rehema?
If King David, he was enjoying sin, why he was repenting the sin?
Kama mfalme Daudi alikuwa anaifurahia dhambi, Kwa nini alikuwa anatubu dhambi zake?
Why he was confessing his sin?
Kwa nini alikuwa anakiri dhambi zake?
We are seeing in the book of Psalms 51 there.
Tunaona kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 51.
We are seeing David pouring his heart before God.
Tunaona Daudi akimimina moyo wake mbele za Mungu.
The book of Psalms there.
Katika kitabu cha Zaburi sura ya 51, wote tunafahamu.
51, all of us we know. We know it.
Tunafahamu
That David was crying,
kwamba Daudi alikuwa analia na kutafuta msaada.
seeking for help. God is merciful.
Mungu ni baba wa rehema.
The Bible is telling us in the book of Psalms, chapter 119,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 132,
132, 33, 33.
mstari wa 133.
He's saying, "Direct my footsteps according to your word.
Anasema,
Let no sin rule over me. I said, redeem me from human oppression that I may obey your precepts."
Anasema katika kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wa 133, uelekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
You can see.
Unikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako.
You can see it.
Unaweza kuona.
When you go there, 132,
Unapoenda mstari wa 132,
"Turn to me and have mercy on me, as you always do those who love your name."
Mstari wa 132 anasema, unigeukie unirehemu mimi kama iwahusuvyo walipendao jina lako.
You can see it.
Unaweza kuona sasa.
Men of God.
Watumishi wa Mungu,
Busy to encourage people.
Tunashughulika zaidi kutia watu moyo.
No matter what the people they will say about you.
Haijalishi watu watasema nini kwa habari yako, haijalishi watu watasema nini.
No matter what they say. I want to tell you, one day God will change your life.
Nataka nikwambie, siku moja Mungu atabadilisha maisha yako.
One day God will visit you.
Siku moja Mungu atakutembelea.
One day, all those messages, it is good, but we must go back to the root.
Siku moja. Jumbe zote za namna hiyo ni nzuri, lakini lazima tukiendee chanzo,
Because God is saying,
kwa sababu Mungu amesema
is hating sin.
anaichukia dhambi.
That's why he sent Jesus to die for the sinner.
Ndio maana akamtuma Yesu awafie wenye dhambi.
If God don't hate sin, why he sent Jesus Christ?
Kama Mungu angekuwa haichukii dhambi, kwa nini alimtuma Yesu Kristo?
For what?
Kwa ajili ya kitu gani?
To give us salvation and to give us power over sin.
Kutupa wokovu na kutupatia nguvu juu ya dhambi.
We are basic for blessing
Tunashughulika sana na baraka na upendo wa Mungu, kuinuliwa.
and the love of God, uplifting. God can uplift anybody.
Mungu anaweza kumwinua mtu yeyote.
I want to tell you,
Hilo nataka nikwambie,
even a non-believer,
hata wasioamini Mungu anaweza kuwainua.
God can uplift them. I'm telling you.
Nakwambia.
But I want to tell you,
Lakini nataka nikwambie,
with all our teaching,
pamoja na mafundisho yetu yote,
we should not forget to tell people that no matter how many times you be blessed,
tusisahau kuwaambia watu kwamba haijalishi ni mara ngapi Mungu atakubariki,
no matter how many times the favor of God is upon you,
haijalishi kibali cha Mungu kitakuwa kwako kiasi gani,
but God is hating sin.
Mungu anaichukia dhambi.
He loves us so much. He loves so much.
Anatupenda sana, anatupenda sana.
So it's our duty as a man of God to keep telling people about that.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kama watumishi wa Mungu kuendelea kuwaambia watu kwamba
Even if man of God, all of us, I know we are falling down from different traps.
sisi wote tunajua tunaangukia katika mitego ya namna mbalimbali.
It is true.
Hiyo ni kweli kabisa.
I am not delivering the message because I'm righteous or I'm perfect.
Siwasilishi ujumbe huu kwa sababu mimi ni mwenye haki au mimi ni mkamilifu au sijawahi kukosea.
I've never wrong. No, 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 no.
Hapana.
To walk with God is a steps.
Kutembea na Mungu ni hatua,
It's only His mercy is covering all of us.
ni rehema zake tu zinatufunika sote.
But should I allow to be a messenger of sin?
Lakini je, niwe mjumbe wa dhambi?
Should I allow myself to be a messenger of sin?
Niruhusu mimi niwe mjumbe wa dhambi?
It cannot be.
Hiyo haiwezekani.
How to be a messenger of sin?
Unawezaje kuwa mjumbe wa dhambi?
Meaning, man of God, you follow in sin
Manake mtumishi wa Mungu umeanguka kwenye dhambi na ukatubu,
and then you repent. Maybe member of the church, they knew about it.
na washirika ndani ya kanisa wakafahamu jambo hilo, na wewe umetubu, na baada ya kutubu unafumba kinywa chako.
And then you repent. After repenting, you close your mouth. If you close your mouth, you become a messenger of sin.
Ukifumba kinywa chako unakuwa ni mjumbe wa dhambi,
You become a messenger of sin.
unakuwa mjumbe wa dhambi.
You fall down, you repent, you stand up, you rebuke the sin.
Umeanguka, umetubu, unasimama tena, unakemea dhambi, unaanguka, unasimama, kwa sababu ni vita, ni vita.
Fall down, you stand, because it's a war. It's a war. You rebuke the sin until that sin will, end of the day, will leave you.
Unaikemea dhambi mpaka mwisho wa siku hiyo dhambi ikuache kabisa, itakuacha kabisa.
Will leave you. But sin is fighting to make sure
Lakini dhambi inapambana kuhakikisha unakuwa mjumbe wa hiyo dhambi.
you become his messenger. May God help me and you.
Mungu anisaidie mimi na wewe.
That's why the book of Psalms, we are seeing mercy, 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 mercy.
Ndio maana kitabu cha Zaburi tunaona ni rehema, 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 rehema.
Oh, man of God, he lived without wrong.
Ni mtumishi gani wa Mungu anaishi bila kukosea?
Even in the Bible.
Hata ndani ya Biblia.
Maybe Abraham, our father in faith.
Labda ni Ibrahimu baba yetu wa imani.
All of us, we know he slept with housekeeper.
Sisi wote tunafahamu alizini na kijakazi wake.
We know it.
Tunafahamu ile haikutokana na Mungu, ilikuwa ni matamanio ya mke wake, mama yetu katika imani.
It was not God's permission. It was the desire of his wife, our mother in faith. We know.
Tunafahamu.
Abraham lies almost twice.
Ibrahimu alisema uongo mara mbili, akaangukia kwenye mtego.
He fall in trap. He's our father in faith.
Ni baba yetu katika imani, lakini alitubu mbele za Mungu.
But he repented before God. Who? How about Esau
Vipi kwa habari ya Esau
and Jacob?
na Yakobo?
It's not Esau was supposed we wanted to kill his young brother.
Je, sio Esau alitaka kumuua mdogo wake?
Huh? Who?
Nani?
Maybe the first man who was created, Adam.
Labda mtu wa kwanza ambaye aliumbwa Adamu, labda huyo hakumtenda Mungu dhambi.
He not sin against God. He did it.
Alifanya, alimtenda Mungu dhambi,
Sin against God. And he was a man of God.
naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Who? S.
Nani mwingine?
Jacob. All of us, we know the issue of Jacob.
Yakobo. Wote tunafahamu habari za Yakobo.
Oh, glory belongs to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Many.
Ni wengi mno, ni wengi.
Many. Who?
Nani labda?
King David.
Mfalme Daudi,
The man after God's heart.
mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
All of you, you know.
Wote mnafahamu aliangukia katika mitego mbalimbali na aliua pia.
He followed from different trap. And he killed. We know it.
Tunafahamu
The husband of Bathsheba.
mume wa Bathsheba.
We know it.
Tunafahamu
Not only kill him, he pregnant him, and he married his wife.
Si tu kumuua, alimpa mke wake mimba, lakini alimuua yule mwanamume.
Who else?
Nani mwingine?
Maybe King Solomon.
Labda Mfalme Sulemani.
All of us, we know.
Wote tunafahamu ilikuwa ni ndoa kwa ndoa, ndoa kwa ndoa, lakini tunaiona toba.
Mary after Mary. But we are seeing the repentance there. He was struggling with this thing.
Alikuwa anapata shida sana juu ya jambo hilo, lakini tulikuwa tunaiona toba mbele za Mungu.
But we are seeing repentance before God. Who else?
Nani mwingine?
Isaiah.
Isaya.
Go there, chapter 6.
Nenda sura ya 6 utaona kilichotokea pale.
We will see what happening there. Isaiah chapter 6, we see.
Isaya sura ya 6
He's confessing before God.
anakiri mbele za Mungu.
Who else?
Nani mwingine?
Oh, maybe the rock of the church, Peter.
Labda mwamba wa kanisa Petro
He denied Jesus 3 times.
alimkana Yesu mara 3.
All of us, we know.
Wote tunafahamu.
Who is Apostle Paul?
Nani? Labda Mtume Paulo.
All of us, we know.
Wote tunafahamu katika hali mbalimbali.
Different circumstances. Even he disobeyed the Holy Spirit through Agabus.
Hata pia aliacha kumtii Roho Mtakatifu alipomtumia Agabo, alipomwonya usiende Roma,
When he said, don't go in Roma. Because the Holy Spirit telling me 1, 2, 1, 2, 3.
kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia 1 2 3 1 2 3, lakini akasema niache, niko tayari hata kufa.
But he said, leave me alone. I'm not even to die. He felt that it was Holy Spirit speaking.
Alishindwa kutambua alishindwa kumtii Roho Mtakatifu.
So, what the main message?
Kwa hiyo ujumbe mkuu hapa ni nini?
Men of God, we should not accept to be a messenger of sin.
Watumishi wa Mungu, Tusikubali kuwa wajumbe wa dhambi,
Even if we may fall in a different trap
hata kama tutaangukia kwenye mitego mbalimbali kama wanadamu,
as a human being, let us cry for a mercy
tulilie rehema za Mungu Na kuliokoa kanisa,
and save the church. And save the church.
Na kuliokoa kanisa.
But the message of encouraging, encouraging, encouraging will take the church to hell.
Lakini hizi jumbe Ili hizi jumbe za kutiatia moyo kanisa zitalipeleka kanisa kuzimu.
I'm telling you, the message of just encouraging, encouraging the church, encouraging the church,
Nawaambia, jumbe za kuutia tu moyo kanisa wakati wote,
and the people they are enjoying sin in the church,
na watu wanaendelea kufurahia dhambi kanisani,
we take people to hell.
Zitapeleka watu jehanamu.
It is not good.
Sio vizuri.
All of us will answer because of those souls.
Mwishoni sisi sote tutatoa majibu juu ya nafsi hizo.
May God help me and you.
Mungu anisaidie mimi na wewe, mimi na wewe.
Me and you. I'm just used to deliver this message.
Ninatumiwa tu kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe, natumiwa tu
I'm just used because I was in prayer and the Holy Spirit was ministering.
kwa sababu nilikuwa kwenye maombi Na Roho Mtakatifu alikuwa akizungumza nami.
Talk to your brother.
Zungumza na ndugu zako.
So, my dear children of God,
Kwa hiyo wapendwa watoto wa Mungu,
we are afraid to lose member because of the money.
Tunaogopa kuwapoteza washirika kwa sababu ya dhambi.
Ask me, I tell you that God may bless a person.
Niulize mimi, nitakwambia kwamba Mungu anaweza kumbariki mtu,
He may give you a faithful people,
anaweza akakupa watu waaminifu, watu wachache waaminifu watakaosimama na wewe.
few faithful people who can stand with you. You are looking 5,000 people,
Unaangalia watu 5,000,
10,000 people.
Watu 10,000,
You see yourself, you're a man of God.
Ndio unaanza kujiona kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu.
I'm a man of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu sasa, Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I'm a man of God. Advertising yourself from different blogs.
Unajitangaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Katika blogs mbalimbali,
Different blogs. So people they may know you, they may come.
Kwa hiyo ili kwamba watu wakujue waweze kuja.
Is it bad?
Je, ni vibaya?
I'm not against it.
Mimi sipo kinyume na hilo, lakini
But the main key should not be offering.
Ujumbe mkuu au dhima kuu haipaswi kuwa ni sadaka.
Is it bad to pray for people that are coming in the church?
Je, ni vibaya kuwaombea watu wanapokuja kanisani?
We must pray for them.
Lazima tuwaombee,
Because that's the work that God gives us.
Sababu hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa.
But we as a men of God,
Kwa hiyo, lakini sisi kama watumishi wa Mungu
we should not forget
tusisahau
if those messages in the TikTok, those messages in Facebook
hata jumbe hizo kwenye mtandao wa TikTok na Facebook
could be the message of not only basic in encouraging people, even telling people that God hates sin,
zisiwe jumbe tu za kuwafundisha watu kwa habari ya baraka,
even to teach people to turn their way to go back to God.
Ziwe jumbe ambazo ni za kuwafundisha pia watu wamgeukie Mungu.
It is very important.
Ni muhimu sana.
To be a prophet is not only to prophesy,
Kuwa nabii si kutabiri tu,
but to lead people in the way of God.
Lakini kuwaongoza watu pia katika njia ya Mungu,
Because God he may use even evangelism
kwa sababu Mungu anaweza kumtumia hata mwinjilisti pia
to deliver a prophetic message.
Kufikisha ujumbe wa kinabii.
Don't forget about it.
Usisahau hilo.
God is not limited
Mungu hawekewi mipaka Kumtumia mtu yeyote.
to use anyone. God may use even a pastor to deliver a prophetic message.
Mungu anaweza akamtumia hata mchungaji Kutoa ujumbe wa kinabii.
God, he may use even an apostle
Mungu anaweza kumtumia mtume
to deliver message about the world.
Kutoa ujumbe kuhusiana na ulimwengu.
That is to humble us that we are calling we are prophet.
Ni kwa ajili tu ya kutunyenyekeza sisi ambao tumeitwa kuwa manabii.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May our Lord and Savior Jesus Christ be merciful to us.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo Aturehemu.
May the Holy Spirit help me and you to remember that God he loves his children but he hates sin.
Roho Mtakatifu anisaidie mimi na wewe kukumbuka Mungu anapenda watoto wake, lakini anaichukia dhambi.
May the Holy Spirit
Roho Mtakatifu atusaidie
help us to save the church. To save the church.
Kuliokoa kanisa.
Now church become entertainment church.
Sasa kanisa limekuwa ni mahali pa burudani,
Entertainment church.
Mahali limekuwa kanisa la burudani,
It's no longer the place that people
si mahali tena ambapo watu
they can go and get change.
Wanaweza kwenda na wakapokea mabadiliko.
Prophet, you are teaching, are you perfect?
Nabii, unafundisha, wewe ni mkamilifu?
Surely, I want to tell you, I am not perfect.
Hakika nataka nikuhakikishie, mimi si mkamilifu kabisa, sio mkamilifu kabisa.
I am not perfect. Maybe I may be a sinner more than you.
Labda naweza kuwa ni mwenye dhambi kuliko wewe, lakini dhambi zangu hazitabadilisha kuikemea dhambi.
But my sin cannot change to rebuke sin. That's it.
Hivyo
Prophet, are you perfect?
nabii, wewe ni mkamilifu?
Why are you teaching this?
Kwa nini unafundisha hivi?
It is true.
Ni kweli, mimi sio mkamilifu,
I am not perfect. I'm just used by God because of His mercy.
natumiwa na Mungu kutokana na rehema za Mungu tu,
And forgiveness. But member, they cannot change me
lakini washirika hawatanigeuza
to teach about sin.
kufundisha kuhusiana na dhambi, kwamba Mungu anatupenda lakini anaichukia dhambi.
That God loves us, but He hates sin. Church now is a place everyone can go entertainment.
Kanisa sasa ni mahali ambapo kila mtu anaweza kwenda kama burudani, kama mahali pa burudani.
Entertainment. Church.
Kanisa, kanisa
Church can become church for entertainment.
liwe kanisa kwa ajili ya burudani.
Church supposed to be the place that people they can go and get a solution.
Linapaswa kuwa mahali ambapo watu wanakwenda na kupokea suluhisho.
That's why we are receiving battle the man of God.
Ndio maana kama watumishi wa Mungu tunapata vita,
But to make a church as entertainment
lakini kufanya kanisa kama sehemu ya burudani ni kitu kisicho na maana kabisa.
is a useless thing. It is true.
Ni kweli
There's a message when the Holy Spirit is giving you.
kuna baadhi ya jumbe Roho Mtakatifu anapokupa
It's tough to deliver
ni ngumu kuziwasilisha,
because even the person that is delivering
kwa sababu hata muhusika anayetoa ujumbe huo sio mkamilifu.
is not perfect. But should I obey my imperfection?
Lakini nitii hali yangu ya kutokuwa mkamilifu?
Should I obey my weakness?
Je, niutii udhaifu wangu?
Because the message of the Holy Spirit
Kwa sababu ujumbe wa Roho Mtakatifu ni ujumbe wetu sisi sote.
is a message of all of us. He's talking to me. He's talking to man.
Anazungumza na mimi,
That's why this is our message, we as a man of God.
ndio maana amesema huu ni ujumbe wetu sisi watumishi wa Mungu.
Let us go back.
Hebu turudi.
We have teach to encourage people.
Tumefundisha kuwatia watu moyo.
Let us go back to rebuke the sin in the church.
Hebu turudi na kuikemea dhambi kanisani.
Let us go back there.
Turudi katika hilo.
We can go back.
Tunaweza kurudi.
Even the people, they know you are wrong.
Hata watu wanajua makosa yako.
Is it a problem?
Je, ni tatizo kwamba watu wanajua makosa yako?
But no, you are wrong. If us, we know the wrong of King David.
Kama sisi tunayajua makosa ya Mfalme Daudi,
If we know the wrong of our father in faith Ibrahim,
kama tunayafahamu makosa ya baba yetu katika imani Ibrahim, na bado tunaendelea kumthamini,
and we are still appreciating him, member who knows that you are called by God, even if they know you wrong, they know you are a human being, they will pray for you so that you can stand and keep leading them in the way of God.
washirika wanaojua kwamba umeitwa na Mungu, hata wakijua umekosea, wanajua wewe ni mwanadamu, watakuombea ili kwamba usimame na kuendelea kuwaongoza katika njia ya Mungu.
You are called by God, you are called by God.
Kama umeitwa na Mungu, umeitwa tu na Mungu.
Nothing can change it.
Hakuna kitakachobadilisha.
But
Lakini
see, we are seeing a King David, a man after God's heart.
tunamwona Mfalme Daudi, mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
His sin that he committed was naked,
Dhambi alizozitenda zilikuwa wazi
and it's written in the Bible.
na zimeandikwa katika Biblia, zimeandikwa kwenye Biblia.
It's in the Bible. How about you?
Vipi kwa habari yako?
The sin that he commit, King David,
Dhambi alizotenda Mfalme Daudi duniani kote, waamini wote tunazisoma,
over the world, all the believer, we are reading it. And God allowed it.
na Mungu ameruhusu.
Just you.
Wewe tu umefanya zinaa, umelala na wanawake wawili
You commit adultery with two women. They knew it.
na wao wakajua,
You start crying.
unaanza kulia, unalia.
You are crying. You are a human being.
Wewe ni mwanadamu,
Turn back your way to God.
geuza njia zako na mwelekee Mungu.
Yes. Sometimes
Wakati mwingine
our perfection
kujihesabia haki
is putting us there in trouble.
kunaturudisha kwenye mtego.
We are tested through our perfection.
Tunajaribiwa kutokana na kujihesabia haki,
Because the all perfection that we have is that we receive through grace.
kwa sababu haki tuliyonayo ni ile tuliyoipokea tu kwa njia ya neema.
God, He opened the sin of Apostle Peter.
Mungu aliifungua dhambi ya Mtume Petro, alidanganya, alimkana Yesu mara tatu.
He lies. He denied Jesus 3 times. Not only denied Jesus, he lied.
Si tu kumkana Yesu, Alisema uongo, alimdanganya Yesu kwanza, pili akadanganya,
He denied Jesus first. Second, he lied. He said, "I don't know him."
akasema mimi simjui,
And God, he opened it.
lakini Mungu akaifunua hiyo.
It's only those who see you as God,
Ni wale tu ambao wanakuona wewe kama Mungu, hao watakukimbia.
they will run away from you. Those who look you as the God
Wanaokuona wewe kama Mungu ndani ya kanisa, namna ambavyo wewe unajiweka, namna unavyoonekana, namna unavyovaa, mpendwa,
in the church, the way you put yourself, the way you look yourself, the way you dress, my dear, when you're wrong, they will run away from church.
ukikosea watalikimbia kanisa,
But they will keep reading the book of Psalms.
lakini kitabu cha Zaburi wataendelea kukisoma.
The one who killed, they will keep reading it.
Aliyeua wataendelea kukisoma hicho,
They will keep reading
wataendelea kusoma
the book of Exodus.
kitabu cha Kutoka.
Moses, he killed Egyptian man.
Musa alimuua Misri,
Am I talking to you? They keep reading it and enjoying it.
wataendelea kukisoma, lakini wewe watasema hapana.
But to you, they say no. So don't worry about it.
Kwa hiyo hilo usiogope,
As long you are fed before God,
kwa kuwa tumepata kibali mbele za Mungu.
just learn from your mistake,
Jifunza kutokana na makosa yako, tubu,
repent, move forward.
songa mbele.
Learn from your mistake, learn through your mistake, stand and move forward.
Jifunza kutoka kwenye makosa yako, jifunza kutokana na makosa yako, geuka na songa mbele.
Those who know that God, He called you,
Wanaojua kwamba Mungu amekuita
they cannot run away from you because of your wrong.
hawatakukimbia kwa sababu ya makosa yako.
They cannot do that.
Hawawezi kufanya hivyo,
They can't do that.
hawawezi kufanya hivyo kamwe.
Never. Do you know we have read the book of Kings?
Je, unafahamu tunasoma kitabu cha Wafalme,
The first king there, chapter 17, 19, 20, 21 there.
Wafalme wa Kwanza na sura ya 17 mstari wa 19 mstari wa 20, 21.
We can see when Jezebel, he get angry.
Tunaweza kuona Yezebeli alipokasirika
He get angry. He said, "I will kill you, Elijah."
na kusema nitakuua Eliya.
Elijah, he commit a sin of asking God to kill him.
Eliya alitenda dhambi ya kumwomba Mungu amuue.
Elijah, just to fear Jezebel, A woman.
Eliya kwa kumwogopa tu Yezebeli, mwanamke, mwanamke tu alimwomba Mungu niue.
Just a woman. He asked God, "Me, kill me." It's a sin to tell God, "Kill me."
Ni dhambi kumwambia Mungu niue, lakini Mungu alimsamehe.
But God, he forgive you. It was a challenge.
Ilikuwa ni changamoto.
Elijah, he faced a challenge.
Eliya alikabiliana na changamoto,
He ran away from a woman.
akamkimbia mwanamke.
You say you face challenge.
Wewe unasema una changamoto.
Which challenge?
Changamoto gani ulionayo?
A woman is saying, today, tomorrow, like this, I will kill you.
Mwanamke anamwambia Eliya, kesho muda kama huu nitakuua.
The man who killed many fake prophets,
Mtu aliyewaua manabii wengi wa uongo, lakini mwanamke Yezebeli akasema ni afadhali nife, sio kufia mikononi mwa huyu mwanamke.
but woman Jezebel, he said, "It's better me to die, not to die in the hand of this woman." It is very shame.
Ni aibu sana,
But God fulfilled his mission.
lakini Mungu alitimiza kusudi lake.
Am I talking to you, man of God?
Nazungumza na wewe mtumishi wa Mungu,
We should not be a messenger of sin.
tusiwe wajumbe wa dhambi.
When you're wrong, stand up, move forward.
Unapokosea simama, songa mbele.
Even if your sons, your daughter, they knew what you are wrong,
Hata kama wanao na binti zako watajua makosa yako, unapaswa kusimama,
you need to stand. Because those who they are for you, they are for you.
kwa sababu waliopo kwa ajili yako hao wako tu kwa ajili yako.
Those who they are for you, just they are for you.
Walio kwa ajili yako wapo kwa ajili yako tu, lakini wale ambao si kwa ajili yako hawapo kwa ajili yako, wanasubiri makosa yako.
But those who they are not for you, they are not for you. They are waiting you are wrong. There are some other that can come in the church, they are messenger of devil.
Kuna wengine wanaweza kuja kanisani kama wajumbe wa shetani,
By the way,
na hata hivyo pia
our weakness
madhaifu yetu ndiyo nguvu zetu.
is our strength. What the meaning of it?
Nini maana yake?
Is helping us to stand strong.
Yanatusaidia kuendelea kusimama imara.
You know, when you're wrong, you become better.
Unajua, unapokosea unakuwa bora zaidi.
When you're wrong, you become better.
Unapokosea unakuwa bora zaidi.
The same Peter who denied Jesus Christ,
Petro aliyemkana Yesu Kristo, mwisho wa siku akawa mwamba wa kanisa.
at the end of the day, he became the rock of the church. So we are learning through mistake.
Kwa hiyo tunajifunza kutokana na makosa.
Even your spiritual sons, they run away from you because of your wrong.
Hata watoto wako wa kiroho wanaokukimbia kwa sababu ya makosa yako.
My dear, they were not for you.
Mpendwa, hao hawakuwepo kwa ajili yako,
Because true sons, they will be for you no matter challenge.
kwa sababu wana halisi watakuwa pamoja na wewe, haijalishi changamoto.
They will be for you. No matter challenge, they will stand for you.
Watasimama na wewe. Haijalishi changamoto, watasimama kwa ajili yako, watakuombea.
They will pray for you. The Bible is telling us, Peter, when he was in jail,
Biblia inatuambia Petro alipokuwa gerezani,
church stand for Peter.
kanisa lilisimama kwa ajili ya Petro, likamwombea Petro, na Mungu akatuma malaika
Pray for Peter. And God is sending the angel to deliver them.
kumkomboa Petro.
Praise God, hallelujah. They stand strongly.
Wakasimama kwa uimara.
Pray for the church. Those who they are with you,
Walio pamoja nawe,
no matter you're in which kind of bondage,
haijalishi utakuwa kwenye kifungo cha aina gani,
no matter you're in which kind of jail,
haijalishi uko kwenye gereza la aina gani, baada yao kujua,
after them to know, they will pray for you.
watakuombea.
They will pray for you.
Watakuombea.
They will cry to God.
Watamlilia Mungu na kusema, Mungu mhuishe mtumishi wako, mhuishe baba yetu, mhuishe baba yetu.
Say, God, restore your servant. God, restore our father. God, restore our father. God, strengthen our father.
Mungu mtie nguvu baba yetu, uwe mwenye rehema juu ya baba yetu.
Be merciful upon our father. You give us our father.
Umetupa baba yetu.
Oh, you are the merciful Father.
Wewe ni baba wa rehema.
You are the merciful Father.
Wewe ni baba wa rehema.
You are the merciful Father.
Wewe ni baba wa rehema.
You are the one you give us your servant.
Ndio uliyetupatia mtumishi wako.
And God is a God who hears our prayer.
Na Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
Men of God, most of men of God, they strengthen the member of the church.
Watumishi wa Mungu wengi huwatia nguvu washirika ndani ya kanisa,
They strengthen them, they teach them,
huwatia nguvu na kuwafundisha, huwafundisha kwa moyo wa dhati, wanawafungua.
they teach them purely and dearly. They delivered them. There are some members in the church.
Kuna baadhi ya washirika ndani ya kanisa kupitia hao watumishi wa Mungu wanaishi maisha matakatifu, wengine wamebarikiwa, wengine wanasoma neno la Mungu, wengine hawakujua hata kuomba, lakini kupitia watumishi wa Mungu, kupitia mafundisho yao wanajua kuomba.
Through those men of God, they live holy life. Others, they are blessed. Others, they read the word of God. Others do not know even to pray. But through those men of God, through their teaching, they know how to pray. But when a man of God,
Lakini mtumishi wa Mungu
he fall in the trap, they become righteous more than his servant.
anapoangukia katika mtego, wanaanza kuwa wenye haki zaidi kuliko huyo mtumishi.
May God help you.
Mungu akusaidie.
Man of God, let us stand together
Mtumishi wa Mungu, tusimame pamoja
and go back
na kurejea kuikemea kuwa wajumbe wa dhambi.
to rebuke, to be a messenger of sin. As we are messenger of Jesus Christ by grace.
Sisi ni wajumbe wa Yesu Kristo kwa neema.
As we are messenger of Jesus Christ by grace.
Sisi ni wajumbe wa Yesu Kristo kwa neema.
As we have a best teacher
Sisi tunaye mwalimu bora zaidi ambaye tunamtii, jina lake ni Roho Mtakatifu.
whom we obey. His name is Holy Spirit. We have a best messenger, the one who's guiding us, helping us, teaching on our behalf.
Tunaye mjumbe mzuri anayetuongoza, anayetusaidia, anayefundisha kwa niaba yetu.
His name is Holy Spirit.
Jina lake ni Roho Mtakatifu.
Let us rebuke to become a messenger of sin
Tukemee kufanyika kuwa wajumbe wa dhambi, kwa sababu tumekosea, tumetenda dhambi, kwa sababu tumezini, kwa sababu umedanganya, kwa sababu umeiba,
because we commit a sin, because you commit adultery, because you lied, because you steal, because you do other stuffs.
Kwa sababu umefanya labda mambo mengine.
You know, there are some members of the church, they are stealing to the man of God, they are stealing to the member of the church.
Unajua kuna watumishi wengine wa Mungu wanawaibia washirika kanisani.
They are doing that. Oh, challenge.
Changamoto.
We may be in the different jail
Tunaweza kuwa kwenye magereza yanayotofautiana
because it's a battle, it's a war, but we should not sleep.
kwa sababu ni vita, ni vita, Lakini tusilale.
We must stand together.
Lazima tusimame pamoja.
We must stand together.
Lazima tusimame pamoja.
We must stand together.
Lazima tusimame pamoja.
We are the men of God.
Sisi kama watumishi wa Mungu tunaijua kweli kwamba Mungu anapenda watoto wake, lakini anaichukia dhambi.
We know the truth that God loves his children, but he hates sin. Ah, Bwana akubariki kwa sadaka yako. Bwana na akuinue. Haitasaidia kama huyu mtu yupo kwenye kifungo cha dhambi. Haitamsaidia. Haitamsaidia. That's why Apostle Paul said, pray for one another.
Ndio maana Mtume Paulo akasema ombeaneni.
Pray for one another.
Ombeaneni.
Member, they must pray for the man of God.
Washirika wamwombee mtumishi wa Mungu,
And the man of God must pray for the member.
Na watumishi wa Mungu kuwaombea washirika.
Yes, we are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu kwa pamoja Ndani ya Kristo Yesu.
together through Christ Jesus. So to be a man of God is not making me to be God.
Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu hainifanyi mimi kuwa Mungu.
Let us go back there to our roots.
Turudi kule Kwenye msingi.
We must go back there.
Turudi kule.
We must go back there.
Turudi kule.
The main thing, the main key of just God to send Jesus Christ,
Kusudi kubwa lililomfanya Mungu amtume Yesu Kristo
to deliver us from sin,
kutukomboa dhambini,
to deliver our soul from sin.
kuzikomboa nafsi zetu dhambini,
Because before salvation, people, they were blessed.
kwa sababu kabla ya wokovu watu walikuwa wamebarikiwa.
They are blessed. The Bible is telling us when Jesus carried the cross, who are you?
Biblia inatuambia Yesu alipobeba msalaba,
Who are you to think you are strong?
wewe ni nani kudhani kwamba uko imara?
Who are you
Wewe ni nani
to give up because you commit a sin?
ukate tamaa kwa sababu umefanya dhambi?
Who are you to wrong?
Wewe ni nani
I mean, to run away because of your wrong.
ukimbie kwa sababu ya makosa yako?
Who are you that you can live without wrong?
Wewe ni nani unayeweza kuishi bila kukosea?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
The Bible is telling us Jesus Christ himself,
Biblia inatuambia Yesu Kristo mwenyewe
when he carried the cross to go on the mountain Golgotha,
alipobeba msalaba kuelekea mlima wa Golgotha, hakufika na msalaba ule.
he did not reach there with the cross. He was on the way, feel just tired
Alikuwa njiani akaona kuchoka mno kama mwanadamu.
as a human being. He did not finish with the cross.
Hakumaliza safari na ule msalaba.
He just carried.
Aliubeba, aliubeba.
He carried. The Bible is telling us there was other disciples.
Biblia inatuambia kulikuwa na wanafunzi wengine, walikuwa ni wanawake, walichukua maji wakampatia Yesu.
They were women. They took the water. They give Jesus. Do you love your spiritual father?
Je, unampenda baba yako wa kiroho?
Do you love your man of God?
Unampenda mtumishi wa Mungu?
My dear, in the time of challenge, give him water so that he can stand.
Wakati wa changamoto, mpatie maji ili asimame.
The water for a man of God is prayer.
Maji kwa mtumishi wa Mungu ni maombi, ni maombi.
It's a prayer. They give, drink, drink.
Wakamwambia kunywa, kunywa.
They said, tunakuombea, tunakuombea, kunywa, kunywa maji, tunakuombea, kunywa, tunakuombea, kunywa Bwana wetu, tunakuombea. They said it.
Walisema hivyo, kunywa maji, tunakuombea, tunakuombea.
Drink your water. We are praying for you. We are praying for you. We need the kind of the member in the church.
Tunahitaji washirika wa aina hiyo ndani ya kanisa.
We need kind. We need kind. I think this message is not only for us men of God, even for the member.
Nimesema huu ujumbe si kwetu sisi watumishi wa Mungu tu, lakini kwa washirika pia.
We need kind of those children of God in the church.
Tunahitaji watoto wa Mungu wa aina hiyo kanisani.
In the time that we get tired, in the time that we are empty, so they are standing for us, and they took the water, they are giving us, they are praying for us, that we are with you.
Wakati tunapochoka, wakati tunapopungukiwa, wanasimama na sisi na kuchukua maji, wanatupa, wanatuombea kwamba tupo pamoja na ninyi.
Strength Jesus Christ.
Walimtia nguvu Yesu Kristo.
He came out of nowhere, Simon in Cyrene.
Akatokea ghafla Simoni Mkirene.
The Bible is telling us, they look, those, I mean, they look out of no, this way, this way, this way.
Biblia inatuambia wale wanajeshi wakatazama pande zote, ni nani atakayemsaidia?
Who can help? He said, here I am.
Akasema niko hapa.
They took the cross.
Akauchukua msalaba.
Just he went freely there
Yesu akaenda bila mzigo, akamaliza mwendo.
to finish the race. My dear, my dear, my dear,
Mpendwa, mpendwa, mpendwa,
I said, if you're a man of God, you are going through different pain, don't accept the pain to stop you from rebuking a sin.
kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unapitia maumivu ya aina mbalimbali, usikubali,
Don't allow the pain.
usiruhusu maumivu,
Don't allow the sin that you commit
usiruhusu dhambi uliyoifanya
to make you a slave of teaching the truth.
ikufanye kuwa mtumwa wa kutokuifundisha kweli.
I'm here telling you, member in the church,
Niko hapa nawaambia washirika mlioko ndani ya kanisa, Mungu anawapenda,
God, He loves you. But everything you commit, God is not happy for.
lakini kila dhambi unayoifanya Mungu haifurahii.
That's it.
Hivyo tu,
God, He loves you so much, but is not happy.
Mungu anakupenda sana, lakini hafurahii.
Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja,
Even if you are in the church that God give me,
hata kama uko katika kanisa ambalo Mungu amenipa, nataka nikwambie, Mungu anakupenda sana,
I want to tell you, God, He loves you so much, but He hates any kind of the sin that you commit.
lakini anaichukia kila dhambi unayoifanya.
He hates any kind of thing that I commit.
Anaichukia dhambi yoyote ninayoifanya,
I can say, oh no, because the message of the Holy Spirit is for all of us.
kwa sababu ujumbe wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu wote.
So let us keep asking the help of the Holy Spirit.
Kwa hiyo acha tuendelee kuomba Msaada wa Roho Mtakatifu.
I know he will help us to stand.
Nafahamu atatusaidia kusimama.
Men of God, stand again.
Watumishi wa Mungu, simameni tena.
Don't look those who run away from you.
Msiwaangalie wale waliowakimbia.
They call you.
Wao ndio waliowaita.
They give you that work.
Je, wao ndio wamekupa hiyo kazi?
If they leave, leave, let them leave.
Kama wanaondoka, acha waondoke.
Remain with those few people.
Baki na watu hao wachache.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
If they leave you because of your wrong, let them leave.
Wakikuacha kutokana na kwamba umekosea, acha wakuache.
By the way, those who leave you because of your wrong,
Waliokuacha kutokana na makosa yako,
God is reviewing them to you.
Mungu atawafunua kwako
That you were with goat, not lamb.
kwamba ulikuwa na mbuzi au kuwa na kondoo.
That's it.
Hivyo tu.
That's it. Take it.
Chukua hili.
Take it.
Chukua hili.
Take it, man of God.
Chukua hili, mtumishi wa Mungu.
I encourage you.
Nakutia moyo.
I encourage you.
Nakutia moyo.
Go back to your root.
Rudi kwenye msingi.
Go back there.
Rudi.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is merciful.
Mungu ni wa rehema.
Is able to strengthen us again.
Anaweza kututia nguvu tena.
But we should not stop.
Lakini tusiache.
Man of God, we should not judge one another.
Watumishi wa Mungu, tusihukumiane sisi kwa sisi.
We must pray for one another.
Lazima tuombeane sisi kwa sisi.
Men of God, we should not judge one another.
Watumishi wa Mungu, tusihukumiane sisi kwa sisi.
The Bible is not permitting us to judge for one another.
Biblia haituruhusu kuhukumiana sisi kwa sisi.
We must love one another, pray for one another.
Lazima tupendane sisi kwa sisi, kuombeana sisi kwa sisi.
The Bible is permitting us because judgment is for God.
Biblia inaturuhusu hivi, kwa sababu hukumu ni kwa ajili ya Mungu.
That's why I'm delivering this message, not to judge anyone, but delivering this message that let us go back to the root.
Ndio maana nawasilisha ujumbe huu. Simhukumu mtu yeyote, lakini ni kwa ajili ya kuwafanya watu wote turudi katika msingi,
So that we can teach people about the goodness of God
ili tuwafundishe watu kwa habari ya wema wa Mungu
and that God hates sin.
na kwamba Mungu anaichukia dhambi.
That's it.
Hivyo tu, iwe unapenda au iwe nataka au sitaki.
Whether you like, whether I like, or not, or not, or not. It's not the number of people in the church matters,
Sio suala la idadi ya watu kanisani lenye maana zaidi,
but the truth that saves the soul.
bali ni kweli inayookoa nafsi.
It's not in the number of people in the church matters,
Si swala la idadi ya watu ndani ya kanisa ndilo lenye maana, hapana,
but the people who get soul saved.
lakini watu ambao nafsi zao zimeokolewa,
The soul that get saved.
nafsi zilizookolewa ni muhimu sana.
It is very important. I'm a man of God by grace.
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa neema, wewe ni mtumishi wa Mungu pia kwa neema, katika wito mbalimbali.
You are a man of God by grace. In the different call. You may be a teacher.
Unaweza kuwa mwalimu
I salute you.
na kuheshimu,
You may be a pastor.
unaweza kuwa mchungaji
I salute you, my brother in Christ.
na kuheshimu ndugu katika Kristo.
You may be apostle.
Unaweza kuwa mtume na kuheshimu kwa kumtii Mungu.
I salute you for obeying God. You may be a prophet like me.
Unaweza kuwa nabii kama mimi, ninakuheshimu.
I salute you. I know the work that God gives you is a powerful work.
Najua kazi aliyokupa Mungu ni kazi ya nguvu mno.
You are an army.
Wewe ni jeshi.
So I salute you, my brother, in Christ Jesus Christ.
Kwa hiyo ninakuheshimu ndugu yangu.
Let us take this message together
Tuchukue ujumbe huu kwa pamoja
and stand for the church
na kusimama kwa ajili ya kanisa na kuziokoa nafsi
and save the souls for the sake of God's grace, for the sake of God's glory.
kwa faida ya neema ya Mungu na kwa faida ya utukufu wa Mungu.
May God bless you, my brother.
Mungu akubariki ndugu yangu.
May God bless you, member of the church.
Mungu awabariki washirika ndani ya kanisa.
Is my prayer for you.
Haya ni maombi yangu kwako.
I know this message is a strength, is my strength.
Najua ujumbe huu ni nguvu zako, ni nguvu kwangu pia.
Let us together stand strong and go back to the root of rebuking a sin in the church and teaching the love of God upon his children and all the goodness and the grace of God upon the children.
Kwa pamoja tusimame imara na kurudi katika msingi wa kukemea dhambi ndani ya kanisa na kufundisha upendo wa Mungu kwa watoto wake na wema wote na neema ya Mungu ndani ya kanisa.
I love you so much.
Nakupenda sana.
It's me, your brother in Christ, Prophet Sanga.
Ni mimi ndugu yako katika Kristo, Nabii Sanga.
I love you so much.
Nakupenda sana.
I'm praying for you.
Nakuombea, niombee pia.
Pray for me. I'm praying for you, children of God.
Nakuombea, nawaombea ninyi watoto wa Mungu, na mniombee mimi pia.
Pray for me. I'm praying for you, man of God, that God, He can bless you, strengthen you, and He can help you to overcome the sin that you are going through.
Nawaombea ninyi watumishi wa Mungu kwamba Mungu anaweza kukubariki na kutia nguvu, anaweza kusaidia kuishinda dhambi ambayo unapitia.
I'm praying for you, and pray for me.
Na kuombea, na wewe uniombee pia.
I'm ready to help you.
Niko tayari kukusaidia, na wewe uwe tayari kunisaidia, kwa sababu sisi sote kwa neema ya Mungu tunatumiwa na Mungu.
Be ready to help me. Because all of us, by God's grace, we are used by God. Shalom.
Shalom.
Jehovah Word is mighty to save.
Mungu neno Ni mwenye uweza wa kuokoa.
Keep watching POG TV.
Endelea kuiangalia POG TV.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.